Alilolilalia yule mwenye kupooza. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati wa Yesu. Nataka nikufungue kitu ama ufungue kitu ujue. Wakati wa Yesu, mahali popote Yesu alihubiriwa, mahali popote walisikia kwamba kuna Yesu anahubiri. Siku hiyo alikuwa ni yeye mwenyewe live. Na Biblia inasema nini? Inasema watu wakasikia Yesu anafundisha, alikuwa kwa nyumba kama hii, na watu wameleta wagonjwa wao, wameleta wenye shida zao, na wale watu walipokuwa wanabeba yule mtu, nafikiri alikuwa na stroke, hawezi kutembea, wakambeba juu ya godoro, na walipofika wakaja wakaangalia mlango, hakuna nafasi ya kuingia mpaka wamfikie Yesu. Haleluya. Hakuna nafasi mpaka wamfikie Yesu. Lakini imani yao ikaona hata kama hatutapata nafasi, sisi tutapitia kwa juu. Na ilikuwa ni imani iliyo nzito sana. Na hata kama ni wakati huu watu wangepiga kelele, wangesema hao watu wamebadilika, ama hao watu watalipa hii mabati, watalipa dari, watalipa. Biblia inasema kwamba wakaweka ngazi na wakaingilia kwa juu na wakatoboa mabati na wakavunja dari na wakateremsha mpaka mahali Yesu alikuwa yuko. Saa hii watu wanahangaika na kutembea na kuzunguka na kutafuta, wanatafuta Mungu. Lakini kama Mungu yuko mahali anahubiriwa, tafuta kuchukua shida zako pale. Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema wale watu wanne ndio waliokuwa na imani. Huyu mtu amebebwa hana imani. Pengine kunatokea mtu aliye manyumbani ama aliye nyumbani kwenu, unapeleka mtu pengine kwenda kuombewa, pengine hukumoninde kuna irumirio. Haleluya.
Amen.
Hawa walikuwa na imani nzito, wanakubali kuondoa, kutoa mabati na kubomoa dari na kufanya kazi kubwa ya kumteremsha mpaka wamfikie Yesu. Jibu lilikuwa wamfikie Yesu. Haleluya. Sasa nataka nikupe changamoto ambayo saa hii watu wanateseka. Watu wengi wanatafuta wahubiri, wanatafuta manabii, wanatafuta wachungaji, lakini akili yao bado haijafunguliwa kumpeleka kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Hawa watu walichukua jukumu na kuweka imani, wakasema huyu mtu tutamsaidia vipi? Sisi hatuwezi. Pengine alipelekwa kwa waganga na waganga na waganga na waganga, pengine alipelekwa kwa waombezi na waombezi na waombezi, lakini hapa Biblia inasema kwamba kwa imani yao wakakubali kubomoa na wakashuka, wakasema tunataka kumpeleka mahali Yesu yuko. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, shida zozote ambazo unazopitia mpaka uzipatie Yesu, mpaka umfiki, mpaka kuguse mahali signal ya Yesu iko. Ukifika mahali signal ya Yesu iko, hiyo shida inaisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kama mnanielewa hapo? Sio kama unanipata?
Amina.
Watu wamehangaika sana na kusumbuka, lakini hawa watu naona vile walikuwa wanafanya, imani yao waliposikia Yesu yuko kwa nyumba na ndio anafundisha, anatoa watu mapepo, anafungua watu, anafanya miujiza mikubwa. Lakini watu walipojaa kwa ile nyumba, wakaona hawana nafasi ingine ya kuweza kupitia, watapitia kwa juu kwa imani yao. Na Biblia inasema nini? Wakatoboa dari na wakashuka mpaka pale Yesu alipokuwa. Hapo ndio kuna jibu. Haleluya.
Amen.
Hata kama umeshikiliwa kiasi gani, hata kama umelia tabu miaka ngapi, tabu ukisoma hapo Biblia inasema kwamba kama alikuwa na stroke, aliyepooza, unajua ni stroke. Pengine alizaliwa hivyo ama pengine ilikuwa hivyo, haijulikani sana, lakini ni yani alikuwa amepooza, hangeweza kufanya lolote, ingawa kuhokisha. Wale watu wakapata huruma ya kumbeba. Biblia inasema kwamba akabebwa na watu wanne, na wakaona hakuna nafasi ya kupitia, maana watu wamejaa kwa ile nyumba. Haleluya.
Amen.
Haijalishi Ni watu wangapi wamekupigia makelele? Haijalishi wamezungumza mangapi kwa ajili ya maisha yako, lakini kama utafika mahali Yesu yuko, haleluya, hapo ndio kuna jibu ya maisha yako, hapo ndio kuna jibu ya muujiza wako, hapo ndio kuna jibu ya kufunguliwa kwako, hapo ndio kuna jibu kama ni visa yako, hapo ndio kuna jibu.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Sasa watu wanahangaika sana katika maisha, lakini kama utafika pointi mahali Yesu yuko, hao watu waligundua kwamba kama mahali tutafikisha godoro letu mahali Yesu yuko, tutapata jibu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na naona watu wakipata jibu.
Amen.
Juzi tulikuwa nasema hivi, tulikuwa nasema mwaka huu tayari sisi tuko 2025.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Una rewind, unaingia 2025 kwa sababu baraka ambazo Mungu amewachilia. Nataka watu ukipiga picha kutoka Januari mpaka leo, ni wangapi hawatafuti Mungu? Wengi walikuja wakapata miujiza, wakaona miujiza, hapo ni mwisho wa miujiza. Lakini nataka nikupe changamoto kwamba huyu mtu amepitia mambo makubwa sana, na alipopitia mambo makubwa na wale watu wakasikia kama hapo ndio kuna Yesu anahubiriwa, ye watampeleka huko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikupatie changamoto, kama utapeleka, kama hata kama ni mtu ambaye anataka kuombewa, kama anampeleka kwa Yesu, uponyaji unashuka.
Amina.
Unajua watu wengi wameenda mpaka wakachukua watumishi kama Mungu. Tunaonaga mimi watu hapa nawapigiaga kelele kwa sababu usinichukue kama Mungu. Mungu amenipatia neema ya miujiza mingi, lakini usinichukue kama mimi ndio nafanya hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anafanya mpaka nimpatie nafasi yake. Wakati watu walikusanyika, wale walisema sisi hatutapitia kwa kina Simon Petro. Haleluya.
Amen.
Hatutapitia kwa kina Yohana, hatutapitia kwa kina Yakobo, tunataka tupite mahali Yesu mwenyewe amesimama. Hapo ndio kuna jibu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikutoe mahali kwamba uweka shida yako kwa Yesu. Biblia inasema, wacha nirudie tu hapo mstari wa 3. Wakaja watu wakamleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano. Haleluya.
Amen.
Nataka utofautishe makutano na mkutano. Makutano ni mchanganyiko. Vandu wa iri beko ao, Mafarisayo, Masadukayo, watu wote watoza ushuru wako pale. Na yule mtu akaona sasa nikianza kusumbuana na hawa watu, wacha nimwepeleke direct mpaka mahali Yesu yuko. Na Biblia inasema nini? Inasema na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwako na kuisha kuivunja, wakateremsha godoro aliyoilalia yule mwenye kupooza. Ni imani iliyo nzito. Haleluya.
Amen.
Haijalishi mahali una face kuna ukuta kiasi gani. Haleluya.
Amen.
Haijalishi mahali unapitia mpendwa, mahali unapitia kuna uzito kiasi gani. Mahali unapitia kuna wapinzani wangapi wamekusanyika. Mahali unapitia kuna maombi mangapi yameombwa kinyume cha maisha yako. Lakini Bwana anasema nini? Wale walitoboa na wakamfikia pale Yesu yuko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndio kuna jibu. Ndio wewe. Hapo ndio kuna jibu. Wachana kusikiza mambo ya watu. Wale walipiga makelele, sasa huyu hata huyu maana kama ukiangalia sasa huyu anasumbuka. Maanake waliona anabeba. Sasa mara ona abantu bachwa zaidi bona ba. Hii mwabanyambo tabwa mwabamtenda mwabya rumiria wo mtu nechi demliba. Haleluya. Yaani mtu amekuwa mgonjwa mpaka unasahaulika. Hata siku nyingine unaweza kupita kwa baada mtu ni mbwadwa. Kumbe mtu bado. Tulisikia kama ameenda.
Haleluya. Lakini hapa wao kuna tegemeo kwamba mahali kuna Bwana, Bwana wa majeshi anayeponya na anayefufua, huyu mtu atafufuka. Kama mnatuzuia njia na mlango ya kupita, tutapitia kwa juu mpaka tumuone Yesu mahali amekaa.
Amen.
Haijalishi wamefunga makamba mangapi kwa barabara,
Mm.
lakini Biblia inasema nini? Walikuja kwa juu na wakamfikia Yesu.
Amen.
Kwa hivyo mkubali habari ya Mungu, haijalishi wamefunga plasta ngapi, lakini lazima utatoboa, utaingia.
Amina.
Biblia inasema nini hapo chini? Nasema na Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Haleluya.
Amen.
Sasa pale wale wa jamaa walikuwa pale walianza kusema, hii nani anasamehewa kama kuna maanake hawakumjua, maanake walikuwa wanamuita mtoto wa Maria. Haleluya. Yeye ni Yesu. Wale wanakuja kwa Yesu, hawa walio hapa karibu wanamuita mwana wa Maria. Hakuna muujiza wanapata. Mwana wa Maria, mwana wa Joseph, mtoto wa Yusufu. Hata huyu ni maki mwana wa mwana president na ndiye yake mwana tawa betelo hao. Bwana sio sana.
Amen.
Wale katika imani yao wanajua hapa huyu ni Yesu, si mtoto wa Mariamu. Wanajua huyu si mtoto wa Josefu. Haleluya.
Amen.
Mpaka wakafunguka akili. Kumbe wale waliokuwa pale ndani wakaanza kujiuliza, yeye anasema tumesamehe dhambi zako, kwani huyu nani anasamehe? Mtoto wa Mariamu anasamehe nini? Haleluya.
Amen.
Unajua hapo kulikuwa na makutano.
Mm.
Beba jamaa beko gashabe kama baba. Sinde ni manyagoba. Sinde ni manyamala ikadidishi. Ni Mafarisayo walikuwa pale wanauliza, acho bora bana. Maana sema wako hapo kwa godoro. Na hapo kwa furaha wa mambo, kunja godoro lako uende zako nyumbani. Tauna bado samehe bantu wetu. Bwana sio sana. So hapo walileta shida. Halo?
Hello.
Kwa hivyo hata ukiwaambia kwamba umeokoka nimesamehewa dhambi, hawataamini. Hata ukiwaambia nimevunjiwa madhabahu, hawataamini. Mtasumbuana sana. Maana watakuuliza hata nyamenze ndio kucha. Maana wanajua hapo wanakamatiaga watu. Hai? Kwa maana kumoni. Haleluya. Watakutisha. Hawa jamaa wanafikiri wako rahisi rahisi hivyo. Wacha nirudi hapo kidogo. Na Yesu alipoiona imani yao akawaambia yule mwenye kupoza, akamwambia mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baada ya waandishi waliokuwako huko wameketi, wakakiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi moyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza amesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka utuke godoro lako uende? Kaambiwa mambo mawili, kuambia mtu godoro akuje godoro aende, ama umesamehewa dhambi zako uende kwa amani. Ni ipi iliyo rahisi? Haleluya.
Amen.
Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupoza na kuambia ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani mwako. Bwana asifiwe sana. Hata kama watazuia mambo mengi, lakini Yesu anakuamrisha.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu lazima umsikize anasemaje kwa maisha yako.
Mm.
Eh?
Amen.
Kunja godoro ya shida,
Mm.
uende zako nyumbani na amani.
Amen.
Maana anasema uende nyumbani kwako. Eh? Kunja godoro ya kulalamika, uende nyumbani kwako.
Amen.
Kunja godoro ya kuhuzunika kwamba hii itakuwaje. Haleluya. Uende nyumbani kwako. Kunja godoro, maana hivi sasa watu wanaanza kupiga, wanapiga mahesabu. Uta sikukuu ya vika icho deisha wonu na kindo wonu rojo rojo. Hutayasuwa matuku mati. Hivyo wengine wamepiga ma nini zima group. Wameangalia kwa group hakuna. Haleluya.
Amen.
Wameangalia kwa group hakuna mapochopocho. Lakini ile kitu huwa naambia watu, sikukuu si mapochopocho. Halo?
Hello.
Sikukuu ni amani. Kunja godoro ya shida iondoke kwako.
Amen.
Eh? Hivi saa hii watu wamejawa na akili. Watoto wengine wanafanya mtihani wanapita, wengine saa hii wengine wamepita. Watafanyaje? Lakini anakwambia kunja godoro la umaskini, uende kwako nyumba. Huo ndio muujiza wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukianza nyuma urudi nyuma uone hao watu walifikiri nini. Walijua hao watu walio hapa ndani ni watu wa kufukuru. Hawa watu walio hapa ni watu wa mashindano. Hawa watu walio hapa ni watu veseka. Hawa watu ni watu wa kutukana. Hawa ni watu ambao hawaeleweki. Ndeni marana mnyango. Yachenda naibu. Haleluya.
Amen.
Yachenda naibu. Hapo ndipo uponyaji ulipatikana. Na akili yake, akili zao walikuwa wanataka kufikisha yule mgonjwa kwa Yesu. Sijui nataka nizungumze na nani. Kuna watu wamezunguka na mahospitali na mahospitali, lakini bado hawajafikisha pale kwa Yesu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Wanang'ang'ana na kuweka ile oxygen, lakini bado hawajafikisha kwa Yesu. Hawa watu walizunguka na mahospitali na nini na nini na kupimwa sijui nini, scanning ikashindikana. Lakini wakajua akili moja, mahali kuna Yesu ndio kuna jibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza na mtu ambaye amezunguka na mahospitalini na mahospitalini hakuna ugonjwa. Kwa Yesu kuna uponyaji.
Amina.
Hapo ndio kuna scanning ya kutosha.
Amen.
Kama huyu mtu alikuwa alipooza kwa miaka mingi na alibebwa, wa kubebwa hakujua chochote, na alipofika kwa Yesu tu akaambiwa kunjeni godoro. Kwa hivyo ni wewe mpendwa, ni godoro gani umelalia? Ni marafiki gani wanakubeba ama beba kutesia? Pengine wanakubeba na godoro wanakupeleka kwa mganga, wanakupeleka kwa kienyeji. Akani kienyeji lakini ende kienyeji. Lakini wao waliona tukipeleka kwa Yesu hapo tutapata jibu, na walipata jibu.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, hata leo ukiwa wapi, jibu liko kwa Yesu.
Amen.
Haijalishi wamekufungia katika ukuta gani. Kama ule ukuta wa ile nyumba ulibomolewa kutoka juu na watu wakateremsha yule mgonjwa, hata leo mahali umefungiwa, kuamini ukunje godoro.
Amen.
Umelia kwa siku nyingi huna amani, kunja godoro upate amani, uende zako nyumbani na amani.
Mm. Amen.
Bwana atubariki. Simama. Tuombe kwa ajili ya Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Bwana, umenena nasi kwamba wale walikuja watu nne wakibeba mgonjwa na wakatoboa dari na wakamweka kwa Yesu. Tazama, kuna wengi wamezunguka na mgonjwa kila mahali, kila hospitali, hata zimefika 30.
Right now my Father. Wale Bwana Yesu walibeba yule mgonjwa wakampeleka mahali Yesu alikuwa. Baba, Yesu ndio jibu. Hata wale wako hospitalini, wale wako manyumbani, Yesu ndio jibu. Tunaona Yesu ndio jibu. Waliambiwa kunjeni godoro lenu na mwende nyumbani. Baba, katika jina la Yesu, kuna wale wako katika usafiri, Bwana Yesu kawalinde kila mahali. Ninakuinua na ninakubariki. Wacha Mungu kajidhihirishe kwa kila njia. Katika jina la Yesu tunaomba. Omba kwa ajili ya sadaka yako na uombe kwa ajili ya dhabihu yako.